Tarehe 14 mwezi wa pili, Valentine's Day, ni siku ambayo wapenzi wanaonyeshana mahaba yao, mahaba nlemea, huba ndindindi. Kila mtu anafikiria atampa nini mpenzi wake. Watu wametulia sasa, wanasikilizia kioo chao cha jamii mwaka huu kitafanya nini, kwa sababu alichofanya mwaka jana kila mtu ilikuwa kama surprise kwake, na sio sisi tu, hata kwa mwanafamilia mwenzie ambaye alifanyiwa hicho kitendo. Hapa namzungumzia Zamaradi Mketema. Tunafahamu mwaka jana alifanya nini. Alichukua picha ya mumewe na kwenda kuiweka katika bango barabarani, kitu ambacho kiliwa inspire watu wengi sana, hususan wasichana, wakaona kama mwenzetu mbona akatotoa akili hivi. Lakini sio kwamba wanawake pekee ndo walivutiwa na kile kitu, hata wanaume pia, yani waliona yes, na kumbe tunaweza na sisi kuwafanyia hivi wapenzi wetu. Tunaona watu mbalimbali wakaanza, huyu kaposti hivi, huyu kaposti hivi, mara huyu kachukua picha kaeka barabarani, lakini ni kwa sababu ya mwanzilishi ni nani? Zamaradi Mketema. Sasa mwaka huu tunasubiri sasa dada yetu atatufanyia nini, surprise gani atatuonesha, sababu kila mtu hapa anafikiria afanye nini, amfanyie nini mpenzi wake, lakini akifikiria kuna kichwa kinaitwa Zamaradi, mtu anaweka pause kidogo, anasubiri ngoja kwanza Zama afanye, alafu na sisi tutafanya. Lakini tusiogope, yani chochote unachotaka kumfanyia mpenzi wako wewe mfanyie, kwa sababu Zama amekuwa honest sana kwenye mahusiano yake. Mara nyingi amekuwa akimshukuru mume wake, akimpa pongezi za wazi, akimuonesha mahaba ya wazi, kitu ambacho Waafrika wengi au Watanzania tumekuwa sio desturi yetu. Kwa hiyo Zama kama anatuonesha desturi fulani hivi kwamba tunaweza yani tukaonesha mahaba yetu, kwa sababu mtu anaweza kawa anakupenda, yani si unajua kibongo bongo, yani mtu anakupenda alafu hakuoneshi, lakini moyoni anajua kabisa yes, nampenda huyu hapa, basi onesha. Ndo anachotufanyia Zama, yani anaonesha kwamba mume wake ni mtu ambaye ni wa thamani sana kwake, ni mtu ambaye anaweza akamuonesha mahaba ndindindi. Umeona? Kwa hiyo tunasubiria sasa na Zama hii taarifa imfikie kwamba watu huku wamekaa wanamsubiri mwaka huu atafanya nini, atamfanyia nini mwenza wake, atamweka tena kwenye bango au atamuonesha surprise gani ili na sisi tuige basi kutoka kwake. Kwa hiyo asichelewe, maana yeye anaweza kaanza tarehe 13 alafu si tunamsubiri tarehe 14 tukapita nayo hivi, au vipi bwana? Kwa hiyo kama nawe una idea yako nini, unaweza ukashusha comment hapo chini kwamba bana, ukiachana na bango hebu tufanyeni hivi. Wanaume hebu tuambiane basi tufanye nini, na nyewe wasichana hebu peaneni ushauri mtufanyie nini. Msisubiri tu kwamba sisi ndo tuwaletee yale maua maepo nini, na nyie pia mnaweza mkakaa kwenye vikao vyenu huko afu mkasema bana, maboi zetu safari hii tuwafanyie kitu hichi hapa. Lakini ukiona vikao vya mashoga rafiki vinakuchanganya, wewe mwenyewe fikiria tu, yani kitu gani unaweza kumpelekea mwamba wako afu akaku appreciate. Kwa sababu si kwenye kikao tulichokaa jana wanaume tushakubaliana tuwafanyie nini, ila hii hatuwaambii, nyie mtaona tu, tunasubiri tarehe 14 ifike alafu mtafurahi. Lakini tunasubiri basi Zama asituangushe, tunamsubiria Zama safari hii atatufanyia nini, atatuonesha njia gani ili tupite nayo. Kama kwenye bango fresh na sisi tutapita humo humo, kama sio kwenye bango sisi tunamsubiria yeye tu, au vipi bana? Usiache basi kulike, kucomment and kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ila na wewe kama una idea yako nini, hebu shusha hapo, wewe sema tu, oya, hebu tufanyeni hivi basi ili wakubali.